Peleka neno lake Bwana duniani kote. Nenda, nenda, nenda usiogope kule kwenye vita. Peleka, peleka neno lake Bwana ulete amani. Nenda, nenda, nenda usiogope.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Padre Pierluigi Maccalli wa shirika la utume kwa Afrika na Nicola Chiacchio mwamini mlei, mateka walioachiliwa huru tarehe 8 Oktoba 2020 kutoka Mali na Jumapili tarehe 11 Oktoba 2020 wamewasili nchini Italia na kupokelewa na viongozi wakuu wa serikali ya Italia kwenye uwanja wa ndege wa Ciampino ulioko mjini Roma. Padri Pierluigi Maccalli alitekwa nyara na kikundi cha kigaidi tarehe 17 Septemba 2018 huko Bomoanga, kilomita 150 kutoka mji mkuu wa Niamey nchini Niger. Kumbe kwa muda wa miaka miwili amekuwa akiishi kama mateka. Askofu Mkuu Protas Rugambwa, katibu wa Baraza la Kipapa la Uinjilishaji wa Watu, anasema kuachiliwa kwa Padri Pierluigi Maccalli ni mbegu ya amani na kielelezo cha matumaini kwa utume wa kanisa sehemu mbalimbali za dunia, lakini kwa namna ya pekee kabisa barani Afrika. Huu ni wakati ambapo Mama Kanisa anajiandaa kuadhimisha siku ya 94 ya kimisionari ulimwenguni hapo Jumapili tarehe 18 Oktoba 2020 kwa kuongozwa na kauli mbiu mimi hapa nitume mimi, sehemu ya maandiko matakatifu kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 6 mstari wa 8. Askofu Mkuu Protas Rugambwa anasema kwamba hii ni alama wazi na ushuhuda angavu kwamba neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu inawakirimia waamini mwanga wa matumaini wakati ambapo vita, machafuko pamoja na janga la homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona vimepamba moto. Mama Kanisa anapenda kuchukua fursa hii kufurahi pamoja na shirika la utume kwa Afrika pamoja na kanisa mahalia nchini Niger kwa kuachiliwa huru Padre Pierluigi Maccalli. Hili ni tukio linalowakumbusha waamini kwamba daima wamisionari wamejitahidi kuwa karibu na watu wa Mungu wakati wa raha na shida, na wakati mwingine wanahatarisha hata maisha yao wenyewe kwa ajili ya kujisadaka kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu kwa watu wa mataifa. Ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwamba tukio hili la Padre Pierluigi Maccalli kutekwa limemalizika salama. Kuna wamisionari wengi wanaotekeleza dhamana na utume wao sehemu mbalimbali za dunia ambao pengine wamesahaulika, lakini ni watu wanaojisadaka kwa ajili ya Kristo Yesu na kanisa lake kwa kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu. Wamisionari wakisukumwa na nguvu ya Roho Mtakatifu anayewaongoza wanaacha yote na kwenda kutangaza habari njema ya wokovu huku wakisindikizwa na neema za Mwenyezi Mungu. Askofu Mkuu Protas Rugambwa anasema hawa ni watu wanaosukumwa na kubidiishwa na upendo wa Kristo kiasi hata cha kujisadaka kwa ajili ya Kristo Yesu na kanisa lake. Ikumbukwe kwamba ushuhuda wa imani ni kielelezo cha zawadi ya hali ya juu kabisa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hakika upendo wa Mungu ni mkubwa zaidi kuliko hata mateso ambayo mwamini anakabiliana nayo katika hija ya maisha yake hapa duniani. Hili ndilo fundisho kuu ambalo waamini wanaweza kujichotea kutoka kwa Padre Pierluigi Maccalli kwa kutekwa nyara kwa muda wa miaka miwili na hatimaye kuachiwa huru. Ni matumaini ya Askofu Mkuu Protas Rugambwa kwamba kuachiliwa huru kwa Padre Pierluigi Maccalli kutasaidia kukoleza mchakato wa majadiliano katika ukweli na uwazi ili kujenga na kudumisha misingi ya haki, amani, upatanisho na udugu wa kibinadamu kwenye ukanda wa Saheli na Afrika katika ujumla wake, ambako bado kuna vita na machafuko ya kisiasa. Ni matumaini ya kanisa kwamba wale wote waliotekwa nyara sehemu mbalimbali za dunia wataweza kuachiliwa huru ili hatimaye waweze kuungana na familia zao na hivyo kuziondolea machungu. Katika matukio ya vita, utekaji nyara na machafuko ya kisiasa, watu wengi wanapondeka na kufa moyo na hivyo kukata tamaa. Tukio la Padre Pierluigi Maccalli kuachiliwa huru linatia matumaini makubwa. Kutoka studio za Radio Vatikani ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.
Peleka neno la Bwana, nenda usiogope. Peleka neno la Bwana Mungu duniani kote. Peleka neno la Bwana, nenda usiogope. Peleka neno la Bwana Mungu duniani kote. Mashariki na magharibi, kaskazini na kusini. Nenda, nenda,